Mwanamke mmoja aitwaye Lucy, mkazi wa kijiji cha Mponda, kata ya Lugunga, amefikisha kilio chake kwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga akidai kutolipwa fedha zake za kiasi cha shilingi 200,000. Mama huyo anasema alifanya kazi ya kusambaza chakula kwa mafundi waliokuwa wakijenga zahanati ya kijiji, lakini hajalipwa malipo yake hadi sasa. Kufuatia madai hayo, mbunge Maganga amemwagiza mtendaji wa kijiji kufuatilia suala hilo na kuhakikisha mama huyo analipwa fedha zake kutoka kwa mtu anayedaiwa kuzichukua. Tukio hili limezua maswali kuhusu usimamizi wa fedha za miradi ya maendeleo katika eneo hilo, huku wakazi wakitaka uwazi zaidi katika malipo ya watoa huduma. Hii ni News Update Media.
Nilifika ofisini, mtendaji anasema hela tumempa bwana yako. Bwana yangu nyumbani alifika akasema nenda ofisini hela yako. Mtendaji hawaeleweki. Nauliza mara nyingi nyingi wanasema hiyo hela hawaijui na jina hawalijui. Pale mwanzo mtendaji alikuja kuniuliza kabisa pesa ninayodai, nikamjibu.
Biane kule.
Nilishangaa siku ya malipo jina langu liwe halimo, hawalijui. Huyo bwana alisema hajapewa hela, niende kwa ofisini, na bado walikuwa hawajasambaa. Na kweli niliendapo, tulibishana na mtendaji mpaka nikamfungia na humo humo, labda atapiga simu sehemu zingine ili waje wasaidie.
Huyu mwanamke huyu ni kwamba sisi hatulipi wapishi, sisi tunalipa waloko fundi waliofunga mkataba na nani na yeye, tumeshawalipa kazi yake ndio kwamba ni kumlipa yeye, sawa.
Kwa nini wewe twende kwenye mama, sogea hapa ngoja mimi nimalize kichimbaji hii kesi. Mzee, mimi sinakaa mjini. Unajua Masumbwe ni mji kuliko maeneo yoyote. Sikiliza mtendaji, usiniingize choo cha kike. Mlete kwa mke wake kama hizo pesa ulimlipa.
Na kweli tulimlipa.
Ehe, mwambie sasa hapa unadaiwa, umfungulie kesi bwana. Hapa tulikulipa 1 2 3, lakini hapa hukulipa, mlipe huyu mama, sawa?
Sawa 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 sawa.
Ngoja nikuchangie 20,000 mama, kusudi ukapote pote mawazo, ibaki 280,000, sawa? Sawa.
Asante sana mheshimiwa,
Kwa hiyo tukataka kutibiwa sana lise kahena hapa. Kwa hiyo hii ni hii alikutaibe buyugiki kwa sababu yule bwana, si yule bwana alikuwa anatembea tu akapata mwanamke, hamkuwa na ndoa, si ndio?
sikufunga naye mkataba.
Kisheria wewe hukuwa na ndoa na yule bwana. Mama ni kuichora. Ile. Kwa hiyo huyu na wewe unajua kabisa kwamba alitoa chakula chake. Na huku wanakujaga watu wahuni wengi tu matapeli. Mimi si ni mwenyeji huku. Kwa hiyo wewe mtafute. Si ulimpa kazi ya kujenga. Lakini hiyo kazi mimi nakuachia wewe, ilipe. Na afisa utumishi, umeshasikia hii? Tumpe siku ngapi huyu? Ili tumuingize kwenye nidhamu za kitumishi, kwa sababu huwezi uka nanilii yani deni, yani ulichokifanya wewe ni kudouble. Umedouble deni ukalazimisha huyu kwa vile alikuwa mume wake, umwambie tu kwamba mume wako tulifanyeje? Tulimlipa. Huyu alikuwa na supply chakula. Yule alikuwa ni fundi. Zungumza. Huyu yuko chini yako lini? Utalipa lini? Itaka 280,000.
Nimwambie nimsaidie, si alinifungia ndani, mume wake alikuwepo pale, akanifungia ndani, mume wake akatoroka.
Lini sasa?
Kwa nini anifungia ndani wakati wa kulipa?
Sawa, hili swala limefika kwangu, nisikilize basi. Yaani sasa hivi hili swala limefika kwangu. Na huyu ni afisa utumishi anamuulizana usaidi yuko.
Na mkataba sina.
Utaratibu wa serikali inapoajiri mafundi kwenye miradi, mafundi huwa wanaingia mkataba kupitia mfumo unaitwa NeST, na hela wanapolipwa zinalipwa kwenye akaunti.
Sawa sawa
Kwa hiyo hata huyu fundi amelipwa hela kwenye akaunti, lakini amesema amefanya udanganyifu kusema kwamba hela hajalipwa.
Tulia.
Sasa sisi tunatoka nalo hapa, tunaenda halmashauri, tunaenda kuingia kwenye mfumo wetu kuangalia kama huyu fundi hajalipwa, na kama amelipwa tunamfungulia kesi akamatwe mara moja ili alipe hii fedha.
sawa sawa, ndio utaratibu. Sawa sawa kabisa.
Tunaelewana?
Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe sana, nikuombe mama, uwe mvumilivu na uwe mpole.
Sawa kabisa. Sawa.
Sisi tunaenda kufuatilia, na tukibaini huyu fundi kashalipwa hela yote, anakamatwa mara moja.
Ngoja na wewe tukurekodi hapa. Haya, rudia hiyo kauli. Jamani, tumemaliza hivi. Mama, si umesikia? Huyo si sio mume wako. Sisi tunafuata biashara, hatufuati mapenzi, sawa? Ehe, kwa hiyo huyo kama alikula hela yako huku alipewa kazi na serikali, na kama ameshalipwa na serikali, utizosho karuruhangilo kabili hangi kwanza kuiza kulila, watamkamata wamlazimishe kukulipa hela yako. Tielewa? Sawa. Na ndio wanatoa mara hena.